Sasa mwanangu visharubu, man to man, no way out. Goli limefungwa kwa nje. Hapa sasa ndiyo pa kuonyeshana wanaume, itajulikana mimi na wewe, nani queen nani king.
Tangu uzaliwe ushawahi kuona wapi queen anakuwa na kipara? Wewe ndo queen, umenakishiwa na boga kichwani.
Fatuma we, unatoa utoi? Toba, kumbe mchawi. Aise, hota tena nemie. Kumbe bwana mdogo ni mchawi. Ndio maana nashangaa kwa nini dogo vimbavu namna ile kubishana na jitu kubwa kama mimi, halafu tumefungiana chumbani wawili tu, man to man. Kumbe kujiamini kote kule, dogo ni mchawi. Mbona kama nimeyakanyaga? Sasa kama dogo ni mchawi, maana yake kwamba he is untouchable and he can do anything in front of me. Mbona kama balaa hili nimelianzisha? Mame, ota tena nemie. Ui. Ila kangekuwa kanajikubali kasinge nikimbia. Mbona kamenikimbia sasa? Maana yake ni kwamba kananiogopa and it is just one slap. Angekuwa mawili ningeua hapo. Mimi ni mwamba na siogopi yoyote. Namuogopa Mungu tu na sijali lolote. Najipa moyo.
Pole sana Sam, and I'm so sorry. Nimekuacha peke yako kwa muda mrefu, sijui utakuwa umeboeka.
Usijali afande, mimi niko sawa kabisa na nimeenjoy kwa kweli kuwa hapa, kwa sababu nafikiria kichwani, je, ningekuwa kwenye ile selo na yule bwana anaitwa nani, Fuvu, sijui ingekuwaje tu. So I'm very excited to be here.
Na una bahati kweli Sam, yaani ungejaribu kudinda tu kujifanya kwamba hutaki kuondoka pale, ungekwisha. Yule jamani katili, tena katili kupitiliza. Imagine wafungwa wote hapa gerezani wanamuogopa, na wafungwa ambao tulijaribu kuwaweka waishi naye walimkimbia, hawataki kukaa kwenye ile selo. Yule jamani katili na ni mtu wa ndogo yule.
Ndiyo, nililiona hilo. Alishaanza kuniita mchumba, nikasema tayari nimekwisha mimi.
Kwa Fuvu hivyo ni vitu vya kawaida sana, tena simple, hachelewi kukufanyia unyanyi ndo live bila chenga. Tena na wewe ulikuwa unaanza kuingia kingi, yaani ungekubali tu kuingia kwenye ile selo, usiku ungeuona mrefu Sam, nakwambia. Yule ni katili kupitiliza, na ubaya wake ni kwamba wafungwa pamoja na askari hakuna anayekubali kukimbilia tukio la kelele zinazosikika kwa Fuvu, hakuna.
Ila watu ni nyoko sana. Yaani mtu anapiga matukio mtaani, anakamatwa na hukumiwa jela, halafu akija tena jela anaendelea kupiga matukio. Watu hao sijui wanakuwaga na akili gani. Lakini all in all, asante sana afande kwa kunisaidia. Asante sana kwa kuniokoa kwenye mikono ya Fuvu.
Usijali baby, eti baby sorry. Usijali Sam, ndio jukumu langu kuhakikisha kijana handsome boy kama wewe unakuwa salama. Na pia nataka kujua kuhusu wewe, samahani lakini kwa nini umeletwa hapa gerezani na Bikachala anakufahamu? Yani unajua na vipi na Bikachala?
Acha nianzie hapo hapo kwa Bikachala. Bikachala ndo mtu ambaye amesababisha mimi kuwepo hapa. Alinisingizia kesi ya ubakaji, swala ambalo mimi sikulifanya kabisa. Na mimi by the way ni daktari. Kwa hiyo alikuja pale akiwa na shida ya ngozi. Mimi ni professional kwenye masuala ya ngozi, nikakabidhiwa nimchukulie uangalifu. Lakini mwisho wa siku akawa anaanza kunitamani na kunilazimisha eti tufanye mapenzi. Basi baada ya mimi kumkataa ndo akaamua kupiga kelele kwamba nambaka. Hiyo ndo sababu ya mimi kuwepo hapa.
Yaani ufirauni ukijumlisha umalaya unapata ufirauma. Sasa huwa ufirauma ndiyo aliyokuwa nao yule bibi Bikachala. Bikachala ni firauma kupitiliza. Ona sasa kijana wa watu handsome boy kiasi hichi na kazi yake ya maana kabisa ya udaktari anataka kumpoteza kisa umalaya wake. Yaani upwiru ndio umpoteze kijana wa watu.
Iliniuma sana kwa kweli. Alinitengenezea sifa mbaya pale kazini pamoja na mtaani. Ndugu zangu sasa hivi wananiona mimi ni mtu wa hovyo, tena kijana wa hovyo kupitiliza kwa ajili yake.
Yaani natamani nimshike mimi. Ui.
No, usifanye hivyo afande.
Yaani ni anakera sana huyu Firauma. Sasa aliwezaje kushinda kesi?
Watu ambao niliwategemea kwamba watatoa ushahidi wa kweli, wenyewe aliwanunua pia.
Pole sana Sam, mimi ni kuahidi kitu kimoja. Siko tayari kuona watu wanakatisha ndoto zako kirahisi hivyo. Nitahakikisha Unatoka hapa gerezani ukiwa salama salimini.
Asante sana afande, nitashukuru sana.
Ila Bikachala hana akili. Yaani yule akili zake sijui kazitofika wapi tu. Kwa hiyo yeye kwa akili yake alivyofikiria akaona kwamba kukusingizia kesi wewe na kukuleta gerezani ndio njia rahisi ya kukupata. Hana akili. Sasa kwa taarifa yake namwambia, yani Sam atamsikia kwenye vyombo vya habari tu.
Yaani mimi ndo sitaki hata kumuona kwa sababu naweza nikamvunjia heshima, nikamtemea hata mate usoni.
Usijali baby, eti baby sorry. Usijali Sam, uko sehemu salama. Mimi nakuahidi nitaanza kuifuatilia kesi yako upya. We Sam, mwenzako ukinishika hivyo najisikia bwi bwi hadi vidole vya miguu vinanisimama. Faza, vipi mbona umenitoa shelo?
Acha kuongea ukula nyokwe huo mbele yangu. Nimekutoa selo ama nimekusaidia katika matatizo? Ilibaki kidogo tu liwe kiboga we. Tangu lini vimbavu wewe ukaweza kubishana na jitu la miraba mitatu kama lile?
Faza, I told you that I don't like to get out there. Siwezi kutoka pale, naomba uniache. Sitaki mnitoe. Any case that is concerning the issues of prison, don't get out of me there.
Japo Kiingereza sikijui vizuri, lakini bila shaka hapo nadhani umeongea udoko. Umeongea udoko mtupu. We, nimekwambiaje? Mimi wewe ni mwanangu na siko tayari kuona unapata matatizo. Sehemu yoyote ile nitakayoona unaingia kwenye matatizo, lazima nikusaidie.
Sasa pale kulikuwa na matatizo gani au shobo tu? Yule bwana mdogo mimi namuweza.
Hicho kidubwasha umekichoka.
Kidubwasha gani?
Kioo.
Mimi sikuelewi.
Unajitia ukifahamu kioo hicho kindogo.
Sijakichoka mimi.
Sasa kama umekichoka mimi nkurudishe kwa yule bwana.
Faza, I know you love me so much, but leave me alone. Najua unanikubali, unanipenda kinyama, lakini naomba uniache kwenye matukio yangu. Mtoto wa kiume ni shimba, hafundishwi kuwinda. Sasa unavyokuwa unanitorosha torosha kwenye matukio, mimi naonekana Fatuma ujue.
Asiyelisikia la mkuu mara zote huvunjika guu. Sijui nkuache uvunjike guu, sijui nkusaidie, lakini chako nchako tu. Siwezi kukuterekeza mwanangu. Nitakuacha uende urudi kule kwa yule bwana, lakini sitakuacha salama. Lazima nkutie kinga weye.
Sitaki kinga Faza, niache niende kavukavu.
Kwenda. Kapurumundu, kichwa cha kenge mjamzito, kanga rubeta na umali, shua ini kabisa we. Sasa we bibi, nataka unieleze kinagaubaga. Ni kitu gani ambacho wewe kinakufanya muda wote mimi ukiongea na mimi unaniita Sam? Sam, Sam ni nani?
Sam ni mwanaume ambaye ameuteka moyo wangu.
Unasemaje?
Yaani nilitaka kusemaje mkuu? Sam ni mwanaume ambaye nimeachana naye, ex wangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia we bibi, kwa umri huo uliofikia sasa hivi bado unawaza mapenzi tu, si ndio?
Nyoo, kwani imeziba?
Unasemaje wewe?
Unasikilizia wapi mkuu?
Tumeanza kuvunjiana heshima au sio?
We, sikiliza, wewe ni mtoto mdogo sana, tunazidiana cheo tu. Kwa hiyo sitaki unifokee. Kuna vitu vya kunipangia nikiwa hapa kazini, lakini sio mapenzi na moyo wangu. Hayo mambo hayakuhusu, niache. Ushawahi kuona wapi ng'ombe anazeka maini?
Lakini wewe ni mtu mzima Bikachala, you have to be smart. Sidhani kama umri wako unaendana na mambo ambayo unataka kujaribu kuyafanya.
Nadhani masikio yako yameyafyatika kwenye kishundu, hunielewi wala usikii. Nimesema hivi, sitaki unishauri kuhusu moyo wangu, nishauri kuhusu kazi, full stop. Mimi nimezeka na utamu wangu wewe.
Sawa, wewe si haushauriki, hamna shida, lakini hakikisha takataka zako unazozifanya za kimalaya haziathiri ufanyaji kazi wako hapa kazini.
Wewe, mimi kazi nafanya kama kawaida, lakini sitaki nishauriwe kwenye mambo yangu ya kiroho. Au wewe unanitaka? Na kuuliza unanitaka Sam? Eti Sam, kumradhi.
Koma sava, koma sava.
Koma sava. Haya sava.
Haya bwana, haya bwabwa.
Haya bwana.
Ah, hicho kibao bwana Diamond Platnumz kapiga we.
Iki kaua koma sava. Haya bwana.
Weye nyamaza we. Kwanza tayari mshantofyola masikio yangu, mwatia kelele kama nini. Nani kawaruhusu kuimba?
Vibe tu mkuu.
Ni vibe tu afande.
Sabira ruhusa yangu hamwezi kufanya chochote nyie mapila. Hebu kaeni kimya.
Kwanza nyie mpo hapa gerezani kwa miaka mingapi?
Ni hapa 15.
Ni hapa 10 sasa hivi.
Sa hiyo Komasava imetoka juzi, nyie mmeijuaje? Mwaisikilizia wapi hiyo?
Twaisikilizia kwenye kishundu.
Tuisikilizia kwenye kishundu.
Mwaisikilizia wapi?
Kwenye kishundu.
Kwenye kishundu.